And Twitter kwa akaunti ya Mtumishi Ben. Nikaribisha watendakazi katika jiji la Yerusalemu. Kichwa cha semina: IJUE SADAKA INAYOTAFUNA, KUMEZA NA KUHARIBU MAISHA YAKO. Kitabu cha Torati mlango wa 12 mstari wa 6. Torati mlango wa 12 mstari wa 6.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 12 mstari wa 6.
Yes.
Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa
Kuna mahali watu wanaagizwa hapajatajwa, pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa
na dhabihu zenu na zaka zenu
na dhabihu na zaka pia, pelekeni tu huko.
na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu
Sadaka ya uchumi ambao watu wengi sana hawatoi, sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu
na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari
na nadhiri mlizomwekea Bwana pelekeni huko, na sadaka zenu za hiari pelekeni huko.
na wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe
Malimbuko ya ng'ombe peleka na ya kondoo, 13 mstari.
na ya kondoo. Mstari wa 13.
Yes.
Ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa
Hizo sadaka zote zilizotajwa, hizo zote zilizotajwa unazotoa na ambazo hutoi, jihadhari usitoe,
katika kila mahali upaonapo.
kwa sababu tu umeona mahali fulani unaenda kutoa. Jihadhari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kichwa cha somo kinasema ijue sadaka kati ya zilizotajwa iliyotafuna ikameza ikaharibu maisha yako. Sadaka zote zilizotajwa, sema moja, zinapopelekwa mbele za Yesu, zinapofika hapa, zinabadilika rangi. Rangi ya kwanza inakuwa rangi ya Habili, rangi ya pili inakuwa ya Kaini. Maanake ukipeleka sadaka yoyote ukafika hapo ukaiweka madhabahuni, alafu ikabadilika rangi ya Kaini ulimwengu wa roho, manake umekataliwa wewe na sadaka yako. Ikigeuka ikawa rangi ya nguo ya Habili, manake umekubaliwa wewe na sadaka yako, bila kujali aina. Nikaenda mbali nikasema madhabahu ndizo zinazopokea sadaka. Kwa hiyo inapokwenda kwenye madhabahu, tutaijua nguvu ya hiyo madhabahu kwamba ina uwezo gani kupitia majibu. Itakapojibu tutajua hiyo madhabahu iko na Mungu aliye hai. Itakaposhindwa tutajua hakuna kitu. Kofi moja juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chukua hii sadaka zote. Mkiumizwa najua amini huko. Amini hata upande ule kule kabisa. Sadaka zote zote zinapelekwa madhabahuni. Kwa hiyo iwe ya mizimu, iwe ya Bwana Yesu, ni madhabahu. Haleluya. Kwa hiyo jana tukasoma, tukaanza kuona sadaka ya mtu anaitwa Kaini, kwamba ukipeleka sadaka kwenye madhabahu, akili moyo wako umemshikilia mtu, sikiliza, ile sadaka haitapokelewa. Kwa hiyo itarudi ikinena kinyume chako na ikinena kinyume cha yule mtu. Na kitakachozaliwa ndani yako ni wivu, hasira, uharibifu, mauti. Itaua kazi zako, itaua uchumi wako, itaua maisha yako ya rohoni, itaua kila kitu. Sijui kuna mtu ananielewa. Kwa sababu inanena kinyume. Kwa nini? Mahali sadaka yako iliko ndiko na moyo uliko. Kwa hiyo moyo wako kama roho yako haiko kwa Bwana Yesu, ina mahali imekaa, itakusababisha haitanena sawasawa na mbingu, itanena sawasawa na mahali ulipo. Bwana atusaidie. Kofi moja juu. Nikasema ukitoa sadaka, Biblia ikasema, nisikilize kwenye Mathayo 5, ikasema mtu ukienda na sadaka madhabahuni, ukafika mbele ya madhabahu, ukagundua una mtu una jambo naye hamjaelewana, ndugu katika Kristo, ndugu katika Kristo, ndugu katika, rudi upatane naye, kwa sababu sadaka yako itanena kinyume chako na itanena kinyume chake, itakuharibia. Bwana atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kila sadaka unayotoa inanena. Therefore, every offering you make, it is speaking.
Kila sadaka unayotoa inanena.
It might speak good.
Inaweza ikanena mema au ikanena mabaya.
If it speaks good to you,
Kama mema kwako
then you will prosper.
utabarikiwa.
Hallelujah.
Amen.
Nanungo wa mama nsindika wose kuninjia
Nimesema wamama, sadaka yote unayotoa inaongea.
irera imagine rafisha
Inaweza ikaongea mema au ikaongea vibaya.
imagine rafikasha karafisha kongo ya mbora
Ikinena vizuri umepokea baraka.
karafikasha kongo ya kidembo.
Ikinena vibaya umepokea laana.
So useme amen.
Sema amina.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Tuendelee mbele kidogo. Kitabu cha Torati, ngoja kisomo.
Tasoma Kumbukumbu la Torati mlango wa 23 mstari wa 21.
Amen.
Tasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Utakapoweka nadhiri kwa Bwana
Kama ukiweka nadhiri kwa Bwana Yesu, Bwana Yesu Kristo Mungu wako,
Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa,
usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa sababu Bwana Yesu Kristo Mungu wako
kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako,
ataidai kwako kwa gharama yote.
nayo hivi itakuwa dhambi kwako.
Na iwe hivi ni dhambi.
Amen.
Walawi 27. Walawi 27, malizie na hapo chap chap. Kuna somo natakiwa nifundishe, sijui kama nitaweza.
Katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Kitabu cha Mambo ya Walawi mlango wa 27 mstari wa kwanza.
Yes.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia,
Bwana Yesu akanena na Musa na kumwambia,
nena na wana wa Israeli uwaambie,
sema na mkutano wa Israeli waambie yafuatayo.
hapo mtu atakapoondoa nadhiri,
Kama uliweka nadhiri ukaja ukaiondoa,
hizo nafsi za watu zitakuwa kwa Bwana,
hizo nafsi za watu zitakuwa kwa Bwana.
kama utakavyowahesabia wewe.
Ameishia hapo.
Amen.
Umeona kitu kimoja kabla hatujaingia kwenye lugha tatu. Umeona kitu kimoja, unapoweka nadhiri, kile ulichokiwekea unafungamana na hiyo. Kama umeweka nikipata shamba, unafunga nafsi yako na shamba. Na Biblia inakutaka ukiweka usiwe mlegevu, usichelewe kuitoa. Kwa hiyo kuchelewa kuitoa inaanza kukutafuna. Sema ah. Kuto kuiondoa inakumeza. Ninafundisha sadaka ambazo tunaomba hapo usiku na mchana, tunanena kwa lugha lakini hatubanduki. Muulize jirani, unafurahia hili somo? Usimjibu, usimjibu. Wewe tikisa tu kichwa hivi, hebu tikisa kichwa hivi. Haleluya. Kama una kichwa, kama hujabeba papaya hapa, tikisa kichwa. Kila mtu tikisa kichwa. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Sadaka hizi angalia, uliweka kwa kinywa chako, ukaacha kuitoa. Na uzuri wa nadhiri ukiweka unasahau. Haleluya. Kwa hiyo uhai wa Bwana huisha unatoka. Unapoirudisha huku, Musa aliyewekwa, Bwana aliyewekwa anasema, Yesu kuanzia sasa afungue mbingu. Kila atakachotamka baada ya wewe kuondoa nadhiri, funguliwa. Kila atakachotamka ndicho kitakuwa. Kofi moja juu. Siniondoke. Na watu wengi hapa tuna nadhiri. Na Biblia imesema, wale ambao hamjajua, kama ukija unatoa sadaka hata jioni ya leo, wakati unaenda lakini una kitu kwenye roho yako, hiyo sadaka unajifunga. Bora usitoe. Bora usitoe. Unapoitoa lakini umeshikilia mwenzako, unaharibu maisha yako. Unapoitoa inanena kinyume. Na hapa kwenye nadhiri, if we make any kind of vow,
Kama ukiweka nadhiri yoyote
you must pay for it.
ni lazima uilipe,
You must pay it on time.
na uilipe kwa muda,
You must pay it in full measurement.
na ulipe kwa kipimo kile ulichokitoa.
What you say
Kile ulichotoa nadhiri
is what you will do.
ndicho utakachokitoa.
You vow that you will offer a cow.
Kama ulitoa nadhiri kwamba utatoa sadaka ya ng'ombe,
You are not allowed to offer a chicken.
huwezi ukatoa nadhiri.
If we offer a chicken,
Kama ulitoa nadhiri ya kuku,
if we offer a chicken,
kama ulitoa nadhiri ya kuku,
pardon, I'm If you offer a chicken instead of a cow,
Kama ukitoa nadhiri ya kuku badala ya ng'ombe,
you have lost. You have lost. Umepoteza.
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 Pesa.
Nanumboko kwako ninja krechosheni kuninja anumbe.
Kama umetoa nadhiri kwamba utatoa ng'ombe, ukaenda ukatoa kuku,
Kwenda kuninja ngugu. Kwako maira lakini.
utakuwa umepoteza kila kitu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Any offering you made,
Kila sadaka unayoitoa
you made it either you know or you don't know.
unaitoa ukiwa unajua au hujui,
Because you are very happy, you decided to make a vow.
kwa sababu una furaha sana, unaamua kuitoa.
You made a vow because you are very happy, you made a vow.
Unatoa nadhiri kwa sababu una furaha sana,
Oh, you were suffering a lot, you made a vow.
au kwa sababu ulikuwa na maumivu sana ukaamua kutoa nadhiri.
And once it reached the time you have passed in such a very hard situation,
Na inafika mahali unapita ule wakati mgumu
and you forget to release that vow,
na ukasahau kuitoa ile nadhiri,
it will eat you.
itakula upande wako.
Itakula upande wako.
Amen.
Why?
Kwa nini?
You are a liar.
Umedanganya.
You lied before the living God.
Umemdanganya Yesu Kristo anayeishi,
And you think that is a human like you.
na ukafikiri ni binadamu kama wewe.
It's not even a conductor of a bus.
Sio kondakta wa basi, yeye ni mfinyanzi.
It's a creator. If you made a vow,
Kama ukitoa nadhiri,
make sure that you are repaying it.
hakikisha kwamba unailipa ile nadhiri.
You don't repay it,
Kama usipoilipa ile nadhiri, unaharibu maisha yako mwenyewe.
you are destroying your own life. And a lot of people here, and a lot of people are here,
Na watu wengi walioko mahali hapa wametoa nadhiri nyingi na hawakuzilipa zile nadhiri,
have made a vow and you do not repay. Because you won't meet Christ in the street.
kwa sababu walifikiri yuko mtaani,
Because Christ is not seen.
kwa sababu Yesu haonekani.
You say he forgets the way you forget.
Ukafikiri anafikiri anasahau kama wewe.
He's not a human being like you.
Yeye sio binadamu kama sisi.
You are destroying your life.
Unaharibu maisha yako, unaharibu maisha yako mwenyewe.
You are chewing your own life. You are the only you are bewitching your life.
Wewe ndio pekee unaloga maisha yako.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hiyo tafsiri Kimeru. Tuendelee mbele. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Moja.
Nasoma kwa msaada wa Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Kitabu ni cha Matendo 5 mstari wa kwanza.
Mpaka 10 chap chap.
Lakini mtu mmoja jina lake Anania
Mtu mmoja anaitwa Anania
pamoja na Safira mkewe
pamoja na Safira ni mke wake, wakauza mali eneo la shamba,
aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake.
akazuia sehemu ya fungu la 10 ya ile nani,
Mkewe naye akijua haya,
na mke wake akajua,
akaleta fungu pamoja,
akachukua kahela kidogo akapeleka.
akaliweka miguuni pa mitume.
Kipindi kile unaweka kwa miguu ya mtume.
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wake?
kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
Unamwambia uongo Roho Mtakatifu. Sema pole. Angalia. Kilipokuwa kwako hicho kiwanja, kilikuwa mali yako na hati ulikuwa nayo,
Hakikuwa mali yako? Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako?
kikauzwa, pesa ulizopata si zilikuwa mali yako?
Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako,
Kwa nini moyoni mwako uliweka haka kaneno?
hukumwambia uongo mwanadamu,
Wewe unafikiri umenidanganya mimi Petro?
bali Mungu?
Nyosha Petro kidole huko mbele. Mwambie wewe la Petro. Useme Petro, Kimeru wewe la Petro. Endelea, endelea mtumishi.
Anania aliposikia maneno haya,
Anania akasikia hayo maneno.
akaanguka akafa.
Unasikia akafanya nini? Akasimama akatabasamu. Hofu nyingi ikapata wale watu wote pale.
Walioyasikia haya, vijana wakaondoka wakamtia katika sanda,
Walisikia wakati anahojiwa. Majemedari vijana wakachukua wakamvalisha sanda ilikuwa hapo hapo wakapeleka.
wakachukua nje wakamzika.
Wakazika hapo njiani, mabingwa walichimba na kaburi chap chap.
Hata muda wa saa 3 baadaye
Ibada ya pili ikaja.
mkewe akaingia,
Mke wake akaingia na kodoso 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 kodoso.
naye hana habari
Ya hayo yaliyotokea.
Wala tena anajifanya. I thank the Lord because he has been merciful to me. Hana habari.
Petro akajibu,
Petro akamwambia usho, niambie,
niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo?
mliuza kwa hii shilingi mmeletea 200,000 hapa, maana yake mmeuza milioni 2.
Akasema, ndiyo,
Akasema baba mtume ndio kwa thamani hiyo.
kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana?
Petro akamwambia, kwa nini mmepatana na mume wako kumjaribu Roho Mtakatifu?
Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni,
Waliingia na vumbi baada ya kutoka wakunao. Angalia hii vumbi ya hii miguu ni mume wako Safira anaitwa Anania amezika.
nao watakuchukua nje wewe nawe.
Na wewe sasa hivi unakufa.
Mara akaanguka akafa.
Petro ni mwanaume, kuna mtu aliyeanguka kwenye miguu yake akafa. Mtu akaanguka kwenye miguu yake akafa. Halafu tunasema tumeua watu, hatujaua mtu yoyote. Tunatakiwa hao maadui mmoja aanguke kwenye miguu yako. Narudia, adui yako afe kama huyu Safira kwenye miguu yako. Kuna mtu hajanielewa. Nataka adui yako apasuke pua mbele yako katika jina la Yesu. Endelea. Maliza.
Mara akaanguka miguuni pake akafa.
Akafa kabisa kabisa.
Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa,
Hawakuambiwa baba. Yaani kuna majamaa yanakaa huko hayaabudu, yanasema nana atakufa tumchukue. Yaani nyie mnaabudu, yanasema utakufa saa ngapi tupate kazi. Yakaja akambeba
wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe.
Wakasema hakuna haja ya kuchimba kaburi, wakafukua leo wakazika pamoja.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sadaka iliyotafuna maisha yako. Sadaka iliyomeza maisha yako. Sadaka iliyoharibu maisha yako. Yaani unavyoona hivi ni kwamba una jina, kwamba wewe ni Anania au ni Safira. Bwana atusaidie. Ndio kitu nafundisha. Hao watu wakauza. Wakalipouza, it was a plot.
Ilikuwa ni kiwanja,
They sold it
wakakiuza
in a certain amount.
kwa kiasi fulani cha pesa,
Then they give tithe to the Lord.
wakatoa sehemu ya 10 kwa Bwana Yesu, wakadanganya,
They lied. They agreed one another, Ananias and Sapphira.
wakakubaliana Anania na Safira
We are taking 1,100.
kwamba wapeleke 100,000,
And they say that we sold it in 1 million.
waseme kwamba walikiuza kwa shilingi milioni 1.
Holy Spirit saw that they lied.
Roho Mtakatifu akauona uongo ule,
Because they saw Peter, Apostle Peter,
kwa sababu alimtumia mtume wa Yesu Petro
as another any human being.
kama binadamu mwingine yote.
They forget that's full of Holy Spirit.
Hawakutambua kwamba amejazwa Roho Mtakatifu,
And the Holy Spirit revealed what Ananias did.
na Roho Mtakatifu akayafunua yale walioyadanganya,
And Ananias died.
na Anania akafa.
Later, his wife came.
Baadaye mke wake akaja,
And they are born again.
na wao walikuwa ni Wakristo tena wa Pentekoste.
They are stealing tithe.
Akaja naye na sadaka,
And he claimed it is a 10% of what they sold.
na yeye akatoa ushuhuda kwamba ni kiasi kile cha shilingi 100,000 walichokubaliana na mke na mume wake watoe,
But it wasn't true.
na haikuwa kweli.
He died as his husband.
Naye akafa kama alivyokufa mumewe.
How many who are here right now
Ni wangapi walioko hapa sasa hivi ambao mmedanganywa sana?
have cheated a lot? You have killed your economy.
Mmeua uchumi wenu, mmeua hatua zenu,
You have killed your steps. And that's not, you are not even serious, serious right now.
na ndio maana hampo makini sasa hivi hapa.
Even when I'm preaching, you are just thinking about your issues.
Na hata ninapohubiri mnafikiria mambo yenu.
Please, please be back. Please come back.
Njoo, rudi, sikiliza ninachokwambia.
Listen to what I'm saying. The Lord has sent me to you to tell you that those what you are stealing,
Yesu amenituma kwako. Yale unaomwibia
the tithe you are stealing,
na vile unazomwibia
it is killing even your health. It is killing your economy.
inaua hata afya yako, inaua uchumi wako, inaua hatua zako.
It is killing your steps. You don't go anywhere.
Wewe mahali popote.
And many, many people are regretting why your life doesn't change.
Na watu wengi wanajutia kwa nini maisha yako hayabadiliki.
You are the one
Wewe Mmojawapo unayaloga maisha yako.
You are bewitching your life. Wandu wengi we waifungulie kumi.
Watu wengi wanaiba fungu la kumi,
Wanawakamanya wakevya mndu.
wanajua kwamba wanamwibia mtu, wanasahau kwamba wanamwibia Yesu.
Wakaredio sheru wa mibia Yesu. Chona ni arunda.
Hicho ndicho Anania kifanya, na Safira naye alifanya hivyo, wakafa wote.
Na nkabo musafira. Wakafo. Kuboja ngonuto.
Kuanzia siku hiyo,
Mndu wose wansimbi kaona mwana.
mtu yeyote anayeiba sadaka namna hiyo
Awo mbusha yamu.
anaua utajiri wake.
Njo Yesu wakwa wandi numba yamu.
Ndio maana Yesu alikuta watu kwenye nyumba yake wakiwa wanauza na kununua, akawachapa,
Wekaba busha. Kawakaba. Kawaye ing'alwa sojindi.
akawaambia, huu sio uwanja, sio pango la wanyang'anyi. Kwa hiyo
Kwa hiyo watu wote wanaoiba hawana tofauti na watu waliokutwa kwenye hekalu wakifanya biashara. Maanake wamechukua faida wanakula wao, lakini wako nyumbani mwa Bwana. Sema Inawezekana unasema nimeleta somo gani? Kama Yesu anataka mabilionea, lazima atengeneze misingi. Kama Yesu anataka kuinua uchumi wa watu, lazima atengeneze misingi. Maana ukienda na msingi mbovu, shetani atakupiga. Lakini Yesu akikutengeneza, wao utapita katikati yao. Watakuwa na viwanda, watabarikiwa. Watakuwa na mashule, watabarikiwa. Watakuwa na migodi, watabarikiwa. Watakuwa na mahoteli, watabarikiwa. Watakuwa na huduma kubwa, watabarikiwa. Na Yesu atatukuzwa. Lakini misingi ikiwa ya wizi, ni kifo tunatafuta. Vifo, uchumi wa watu wengi hapa umekufa wizi. Mlioko hapa, na hata kama usipopenda hili somo, watu wengi sana ulipoiba sehemu ya 10 ndio uliua. Maanake unakuja mbele za Yesu, lakini sikiliza, kwenye miguu ya Petro kuna kifo chako. Unakuja mbele za madhabahu, lakini ile sadaka inanena mauti. Na ukitoka maanake umekimbiza kwenye kaburi. Watu wengi wamekuwa wangekuwa mabilionea. Ninasema kweli, na Yesu nisaidie. Wameiba kila kitu Yesu. Ninaomba rehema, maana walipelekwa kwenye makaburi uchumi wao. Maisha yao yalipelekwa kwenye makaburi. Wanafanya kazi lakini Yesu wanaharibiwa kwa sababu walimuibia Bwana wa majeshi. Ninaomba toba, ninaomba rehema. Ninaomba toba wasirudie tena. Wale waliiba vizuri, maana wakapatana tukadanganya. Lakini Yesu, ninakusihi sasa, mikono hii ninaiombea, kila mkono ulioko hapa ambao umezuiliwa mambo yake, ambao uchumi wako umewekwa makaburini, ambao pesa yako imewekwa makaburini, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kisikia na miguu inauma isikusumbue, katika jina la Yesu. Bana hiyo mikono katika jina la Yesu. Zimebaki dakika 2. Katika jina la Yesu Kristo, kila Anania aliyefunga mikono yako, kila roho ya Safira iliyoko kwenye mikono, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika nguvu ya damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika nguvu ya damu ya Yesu, kila mikono ambayo imepimiwa ikapimiwa kama ya Anania, waliobadilishwa mikono hapa, mikono yao ikabadilishwa, wanatumia mikono ya watu wengine, wanatumia mikono ya wafu waliote imegongwa na nyoka. Hiyo ni sumu ya kuua kila kitu. Hiyo ni roho ya Anania na Safira, waliote imeng'olewa kucha, waliokuta wamechorwa vitu kwenye mikono. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, roho ya konoko, roho ya ufilisi, roho ya uharibifu, hiyo roho iliyoko ndani, hiyo nguvu iliyoshikilia ambao ukipata pesa unaenda kujitibu tu. Hiyo roho iliyoshikilia ukipata pesa unalipa yule fire. Wewe ukipata hela tu ni kwenda kujitibu. Wewe ukipata hela tu ni kujitibu. Wewe ukipata hela ni kulipa madeni. Wewe sasa mikono yako imebeba madeni. Kila mikono iliyobeba madeni, hiyo iliyoachiliwa madeni, hiyo iliyoachiliwa madeni, hiyo iliyoachiliwa, hiyo iliyoachiliwa, kamata, hiyo iliyoachiliwa madeni kwa jina la Yesu wa Nazareti. Leteni huku mbele, bebeni, leteni huko. Rikasa kamaka, kila mikono rikasa kamaka, kila ambaye imewekwa lami, mikono iliyowekwa lami, mikono iliyowekwa lami, hakuna kitu unazalisha, unafuga inakufa, Hiyo mikono iliyozuiliwa watu wasipokee. Kuna mikono imewekwa lami watu wasipokee hapa. Kuna mikono imewekwa lami, mwangalie asiende. Kuna mikono imewekwa fire, kamata asiende huko. Fire hiyo mikono alafu fire kwa jina la Yesu. Hiyo mikono iliyowekwa lami. Mikono iliyowekwa lami, umeambiwa usizidi 10,000. Hiyo mikono iliyochorwa rangi nyekundu, hiyo mikono iliyozuiliwa shambani ukienda upati, kwenye mashamba, kwenye biashara, hiyo mikono kule sokoni, wengine wanabarikiwa, ubarikiwe. Hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono iliyo makaburini, naitoa mikono ya Anania, hiyo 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 mikono yako ya Anania inawaka moto, hiyo mikono inayowasha, Yesu anapita, Yesu anapita. Hiyo mikono, kila ambaye una mtoto, bana hiyo mikono, hata watoto watafunguliwa. Bana hiyo mikono, kuna kazi zinafunguka. Bana hiyo mikono utajitibu tena. Bana hiyo mikono, hiyo mikono na laana hasara. Huduma za watu zimeshikiliwa. Napasua, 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 ondoka, ondoka hasara, ondoka hasara, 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 chuma ulete ila roho iliyoko, naita moto wa Yesu. Mikono yote iliyoko hapa, natangazia mikono. Kama unataka Yesu akufungue, bana hiyo mikono, alafu achana na watu wako viongozi, bana hiyo mikono mara ya mwisho. Hasara, hasara, mikono ambayo iliingizwa kwenye sadaka ikapeleka sadaka madhabahu mbaya, ikapeleka sadaka. Kuna zingine zilipelekwa kwa mganga wa kienyeji, kuna zingine ulichangia watu wakaenda wakakufunga. Hizo fedha ambazo zilirudi zimetoka kwa mganga wa kienyeji zikapita kwenye hiyo mikono. Hizo fedha zilizobeba maji ya maiti ambazo ulishika na mikono yako, na mikono ikaanza kupooza, mikono ikapitisha ubaridi. Hizo fedha ambazo zilipita ukaota usiku unaota jela chakavu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa mikono. Wengine waliota mikono yao wanasalimiana na waliokufa. Hiyo hao waliota wanasema, kuanzia sasa nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto. Hizo kucha, hizo kucha, hizo kucha, hizo kucha, hiyo mikono vidole, waka moto, awasha moto, awasha moto. Roho ya hasara, roho ya hasara, roho ya madeni, roho ya uharibifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ambaye mikono ibane mikono. Na kwenye kucha naona watu wanaachiliwa, naona watu hawaendi hospitali tena, naona watu hawaharibiwi tena, naona watu wanafunguliwa, naona uchumi wa watu unafunguliwa, naona watu wanafunguliwa, naona watu wanafunguliwa. Mikono inawaka moto, mikono inawaka moto, inawaka, inawaka, laza hivi, inawaka moto, laza hapo hivi, inawaka moto, inawaka moto, inawaka moto, inawaka moto. Hizo kucha walikukataga, wakaenda wakakufunga, wakakufunga kwa damu ya Yesu. Wamekufanya uwe fukara, wameshikilia maisha yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Unaondoka, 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 unaondoka. Naona akiachia. Kongota hasara kwa jina la Yesu. Kongota hasara, kongota kwa jina la Yesu. Kongota, naona moto kwenye mikono, naona moto, acha kuangalia watu, naona moto wa Yesu wa Nazareti. Kongota, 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 kongota kwa jina la Yesu. Nasema habari ya hasara kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Watu wanaachiliwa, watu wanaachiliwa, naona vitu vya Yesu, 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 wekeni chini. Yesu, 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 ya mikono, Yesu inaondoka, inaondoka ya roho. Acha kuangalia watu wakati unaona hasara. Nafuta hasara, nafuta kutokupokea. Hiyo roho ya konokono inatelezesha, hiyo roho ya konokono, roho ya konokono, roho ya konokono itoke, toka, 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 toka kwenye mikono, toka, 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 toka. Inaondoka, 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 inaondoka hiyo. Kama unavivuta ng'oa hiyo, kila pete ya kichawi, kila pete iliyoko, kila agano ulilofungwa nalo wapendwa, kila agano liondoke kwenye mikono, kila agano naling'oa, kila agano la mizimu, kila agano la kichawi, kila pete ya kuzimu, kila pete ya kuzimu iliyoshika, Achia biashara za watu, achia fedha za watu. Watu fedha zenu zimeshikiliwa. Yesu amenituma kufungua watu. Yesu anafungua. Yesu afungue. Yesu anafungua fursa, afungua fursa, afungua njia, afungua baraka, nafungua uchumi, afungua, naondoa hasara, nakataa hela ndogo ndogo. Yesu nisamehe sana. Kuanzia laki nakataa kurudi chini. Kuanzia sasa kwa siku nakataa, hakuna chini ya 100,000. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, wanaofanya kazi ya Yesu, Yesu awape neema kubwa. Rikasaka, mnaofanya biashara kwa damu ya Yesu. Achilia mafuta kwenye mikono tu.